Maqaan kiyya Iftuu Hussein Adam. Bakkeen irraa dhufe Itoophiyaa keessaa Layii jedhamti. Layii Bokkola jedhamti.
Nilikuwa kwa soko, tulikuwa tunacheza, vitu zikaanza kulipuka, vita ikaanza. Mama mwingine tu akanichukua tu kama amenibeba, akaingia na mimi kwa lori.
Ilikuwa ni lori ya mzigo, nilidandia kutoka kwa boda ya Congo na Kenya, nikafika Mombasa Road. Sasa ndio niliacha hiyo lori ikaenda juu nilikuwa nimechoka, nikapumzika kiasi, alafu asubuhi nikadandia ingine.
Hizo nchi zingine hawakuwa wanakubali kwa boda mtu yote kuvuka wakati vita ilikuwa, lakini pande ya Kenya ilikuwa ni shortcut, wanasaidia watu wengi, watu wasikufe kwa vita.
Sasa kwa hivyo tumefurugana, hata mimi ametoroshwa na mama, tumevuka hii hapa upande ya Moyale, Moyale Kenya, rafiki ya mzee yangu iko huko.
Hao marefugees walipoingia, kazi imekuwa duni sana kwa wakazi wa Kenya. Wakienda kufanya kazi wakichukuliwa, wanalipwa pesa kidogo sana. Wanalipwa pesa hata mwingine anafanyia kazi ya shilingi 3,000 na ni kuanzia asubuhi mpaka jioni na analala tena. Kila ambao mkao ni mtu wa Kenya anastahili alipwe shilingi 6,000, 7,000.
Kabla korona ikue, maisha iko sawa, hata kama ni kibarua we naenda unafanya, unapata kitu yako ya kusurvive naye, hata kulipa nyumba, hata kukula. Lakini sasa kabla hii korona imekuja, hakuna kazi, hata wamama mwenyewe hakuna, anaenda kujioshea nguo ye mwenyewe, kwa maana anasema, anamwambia soja, we hakuna wamama yoyote usikubali kuingia hapa, hakuna, huwezi fanya hata kibarua. Iko shida, sio tangu korona aingie, maisha ni ya shida.
Siwezi taka kurudi huko. Juu hata familia yangu labda walikufanga. Kenye naweza penda maisha yangu ichange, watoto wangu waweze kupata ile, wasipitie ile shida nilipitia. Juu mimi hata sikupatanga chance ya kusoma. Naweza penda watoto wangu wasome, wajisaidie kesho wakuja kuwa watu wa maana.